Hatimaye Mahakama ya Hakimu Mkazi Moshi imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya ambaye alisalia peke yake katika kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2022. Kesi hiyo iliyosikilizwa na Hakimu Mkazi Salome Mshasha leo Aprili 5, 2023 ilifika mahakamani kwa ajili ya kutajwa, lakini upande wa mashtaka kupitia kwa wakili mwandamizi wa serikali Velediana Mlenzi akadai mshtakiwa ameomba makubaliano nje ya mahakama na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, maombi ambayo mahakama iliridhia na kumwachia huru mshtakiwa huyo Lengai Ole Sabaya kwa sharti la kifungo cha nje kwa muda wa mwaka mmoja na kumtaka amlipe fidia ya shilingi milioni 5 mfanyabiashara Elibariki Swai ambaye ni mwathirika wa tukio hilo. Msingi wa kesi hiyo iliyokuwa na mashtaka 7 inadaiwa Sabaya na wenzake wanne walijipatia kitita cha shilingi milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara Alexis Swai wakimtishia kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Tangu kesi hiyo ifunguliwe Juni 1, 2022 haikuwahi kusikilizwa kutokana na sababu mbalimbali za kisheria, lakini Septemba 7, 2022 washirika wanne wa Sabaya waliachiwa huru kwa makubaliano ya nje ya mahakama na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Washirika hao walikuwa watuhumiwa katika kesi hiyo ni pamoja na Sylvester Nyegu, Nathan Msuya, John Aweyo na Antelio Asei ambao mahakama iliwakuta na hatia na kuwataka kutoa faini ya shilingi 50,000 na fidia ya shilingi milioni 1 kwa mwathirika wa tukio hilo ambaye ni Alexi Swai. Usisahau kusubscribe Alama Online TV kwa ajili ya kuendelea kupata updates mbalimbali.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi ni Subira Ndoto.